Maoni yenu ni yapi? Maanake pande zote mbili, kila mmoja anavutia kwake, kila mmoja anasema yeye ndo mshindi, hata wengine wanajihongera wao wenyewe. Pande zote mbili, mnamwambia nini yule mpiga kura?
Kuna msisimuko ambao wakati wa uchaguzi wanasiasa wamezoea kufanya ili watu ambao ni wafuasi wao, wale ambao ni wandani wao, wawatie moyo, waendelee kutizama, yani wasife moyo kwa mapema. Kwa hivyo unaona inawabidi kila mara kwa mara lazima watoe habari, watoe taarifa, hata kama wenyewe hawana uhakika wa taarifa zile, ni kwa sababu ya kuwatia wafuasi wao moyo. Ndio unaona kwamba pande zote mbili kila mtu anatoa taarifa kwamba nimeshinda, nimefika mahali fulani. Na ukiangalia mitandaoni kama vile umebashiri Lulu, umesema Lulu, watu wengi wametumia muda huo kujaribu kubashiri nani atakayeshinda, nani hatashinda. Na tukiona matokeo yakifika mwishowe, unapata kwamba pengine watu walikuwa wakieneza uvumi na habari zisizo sahihi.
Joy, pia hapo kuna kuzungumza, pia kuna wengine ambao unaamka unaona taarifa unaambiwa Joy ameshindwa kuhifadhi kiti chake.
Naam.
Mfano kuna taarifa zilikuwa zinaenea kuhusiana na Aden na baadaye kuna magavana wengine washatwikwa vyeti ila hali kura bado
Kwamba Duale, naam,
Hesabiwa.
zinahesabiwa.
zinahesabiwa.
Ni mbinu pia mojawapo ambayo ni nzuri inatumiwa kwa wanasiasa ya kuleta mchecheto, ama sio jambo zuri la kushuhudiwa nchini Kenya?
Mengine ni ya kuleta vurumai, kwa sababu ukiangalia kama Kirinyaga, mtu anatumia nafasi ile, tuseme kama ni Twitter ama Facebook, ni kama kupiga kamso, nataka watu waje wakusaidie, maana hapa naona ni kama ninashindwa. Kwa hivyo kuna wale wanaitumia kama njia ya kuleta watu karibu, kujaribu kusema hapa tafadhalini pigeni darubini. Lakini mbali ya hayo unapata wengine ambao hata kama pengine hawana habari hakika, wanataka waonekane wana umaarufu, ndo baadaye unaweza kusema nilikuwa nimepita lakini ikaja ikaibiwa. Njia pia kujifunga, kujitoa aibu kidogo, unasema hamkuona kwamba jana nilikuwa nikishinda usiku kucha ndio amenibia. Lakini wewe mwenyewe unajua vizuri sana kwamba ya kujaribu kujipa moyo, lakini pia kujaribu kujifunika uchi wako, maana sasa watu washaona by the way kimeenda.
Oh, wanajidanganya. Njia mojawapo ya kujidanganya Kenya kujipa.